3 kwa kushuhudia timu au kundi zote timu zote za Group A zikirusha karata yake ya mwisho. Tunamshuhudia timu ya taifa ya Mali ambao wanakwenda kucheza na Zimbabwe leo mshale saa 4. Usisahau ya kwamba wenyeji Cameroon wao wanakwenda kucheza na Burkina Faso. Hii ni game moja kubwa sana kwa sababu ukiangalia Burkina Faso kama atapoteza game ya leo basi atakuwa ameaga mashindano rasmi, na kama Burkina Faso akitoa draw leo ili aweze kuendelea basi itambidi yeye Mali na Zimbabwe watoe draw ili Burkina Faso aweze kuendelea. So Mali anamwombea njaa Burkina Faso. Kumbuka pia Burkina Faso anatamani sana Mali, Burkina Faso anatamani sana Zimbabwe amfunge Mali. So endelea kuwa na sisi Fad Media kwa sababu hapa ndipo ambapo tutazipata zile updates zote za kishua sana. Na nakukumbusha kwamba tu kama Kameruni naye atapoteza mchezo wa leo, mimi nadhani anakwenda kuaga mashindano rasmi kabisa kwa sababu hakuna timu ambayo itakuwa imefail up na pale. Labda tusubiri tuone Mali naye akifungwa. Kama atafungwa basi obviously itakuwa imekaa katika namna hiyo. Mimi nikuombe tu kama haujasubscribe YouTube channel yetu au ndo unajiunga na sisi kwa mara ya kwanza kabisa, hii ni Fad Media, Fad Sport na Charles Bowen Scott TZ Updates. Obviously nipo kuhakikisha na kusogezea updates zote za moto sana. Wewe ndio umetuzoea sana kwenye issue za entertainment, lakini haitufanyi kuacha kukuleteni updates nyingi za michezo. Najua almost asilimia 60 70 wengi tunapenda michezo, especially mchezo wa miguu. So na leo hatuwezi kuacha kukuleteni kwa sababu tupo kuhakikisha tunawaleteni. All in all, tunashukuru kwa kuendelea kuwa na sisi Fad Media kwa kutuamini na kutupa nafasi. So mimi nikukumbushe tu na sisi ahadi yetu kwenu ni kuhakikisha tunawaleteni habari ambazo zinakuwa ni very concrete na very update. So endelea kuwa na sisi Fad Media, make sure una subscribe, make sure unadondosha comment zako za kutosha na za kushare sana. Endelea kuwa na sisi. Mimi nakukumbusha kwa haraka haraka tu, endelea kuwa na sisi. Hii ni Cameroon anakichapa na Burkina Faso, Mali anakichapa na Zimbabwe. Subscribe na watu wa YouTube channel for more updates and for more updates. So be with us.